Popote pale ulipo rafiki, ninakukaribisha katika mafundisho ya Neema na Kweli. Jina langu naitwa Huruma Gadi. Nina furaha kwamba umeweza kuungana nami siku ya leo ili kuweza kusikiliza kile ambacho Bwana Yesu amekuandalia. Kumbuka tu kwamba mafundisho ya Neema na Kweli ni mafundisho ambayo yametengenezwa makususi kwa ajili ya kujenga imani yako wewe unayenisikiliza, ili uweze kukua na kufika katika cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa lugha nyingine, ufike mahali uweze kufikiri kama Kristo, uweze kuzungumza kama Kristo na uweze kutenda kama Kristo. Kumbuka, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Hivyo mafundisho ya Neema na Kweli yametengenezwa makususi kwa ajili ya kukusaidia wewe imani yako iimarike, ili uhusiano wako na Mungu uwe ni uhusiano ambao wewe unampendeza Mungu daima. Kumbuka hata Bwana wetu Yesu Kristo katika Yohana 8:29 anasema kwamba yeye aliyenituma hajaniacha, yuko pamoja nami siku zote, kwa maana nayafanya yale yampendezayo. Na njia mojawapo ni wewe kuishi kwa imani. Asante kwa ajili ya wale wote ambao wamekuwa wakijitahidi kuwaambia wengine na kuwahamasisha wengine wasikilize vipindi vya Neema na Kweli, lakini pia kufuatilia katika Facebook, katika YouTube na Uzima Time Podcast. Tunasema asante sana. Hakika mmekuwa wanafunzi wa Kristo kwa vitendo. Kumbuka tu, mwanafunzi wa Kristo ni mtu anayekubaliana na kusaidia kusambaza mafundisho ya Kristo. Kazi yenu ni njema, tunaitambua, tunaifurahia na tunasimama pamoja. Kwa pamoja tunabadilisha kanisa letu la Tanzania, na kwamba ibilisi amepigwa bao. Basi tunaendelea na somo letu linalosema neema ya kustawi. Lakini kabla sijaingia kwenye hilo, nikumbushie tu kidogo, nilikuwa nimezungumza habari ya semina yetu ambayo itafanyika Arusha. Inaanza tarehe 18 hadi tarehe 22, tarehe 18 hadi tarehe 22 ni kipindi cha Pasaka. Itaanza siku ya Alhamisi, itakwisha siku ya Jumatatu. Ni wakati mzuri, siku 5 za kula, kunywa na kufurahi mbele za Bwana. Ngoja nikuelezee kidogo kuhusu hii semina. Hii semina imetengenezwa ama kitu ambacho Bwana Yesu ameniagiza kwamba anataka kweli yake kupitia neno na nguvu ama Roho Mtakatifu kupitia nguvu zake vifanye kazi pamoja. Kwa hiyo nazungumzia ni ndoa kati ya neno na Roho. Na kitu ambacho ameniambia kwamba kiu yake na shauku yake ni anataka apate fursa ili yale mema yote aliyoyafanya pale msalabani, zile haki zote na urithi wote wa watu wake uweze kutimia, kudhihirika. Kwa hiyo tunachofanya nini? Kwenye semina yetu tunakuingizia kweli. Tukishamaliza kukufundisha kweli, tunamruhusu Roho wa Bwana anakuja katika uweza. Kwa Kiingereza tunasema the Spirit of the Lord to come in mighty. Anakuja katika uweza, alafu anazibua ama anakata vifungo vyote vilivyo katika nafsi yako, ili nini? Ili ile kweli iweze kuchanua, alafu lile neno linahuishwa, alafu unaanza kupata matokeo. Kwa hiyo kama umekuwa una mkwamo wa muda mrefu, umejaribu kutoka imeshindikana, hii ni fursa yako rafiki. Usiogope kufunga safari ukaja. Watu wanafunga safari hapa, wanatoka wanakwenda kwa Prophet TB Joshua kule Nigeria. Wengine wanakwenda wapi? Afrika Kusini kwa Prophet Bushiri, na wengine wanakwenda kwa Prophet Alph Lukau. Na wewe unaweza ukafunga safari ukaja mahali ambapo ukakuta kweli ya Yesu Kristo pamoja na uweza, nguvu za Roho Mtakatifu zinafanya kazi kwa pamoja. Ninakuhakikishia kitu kimoja, kwamba ukija hautajuta, bali utakaa ukimshukuru Mungu na kushangilia maisha yako yote. Sehemu yote, mkwamo wote uliokuwa nao, wewe hakikisha umefunga safari, tafuta mahali pa kufikia pale Arusha. Ni kuanzia tarehe 22 hadi tarehe 18 hadi tarehe 22. Ni supernatural, yani mambo atakayotokea sina namna ya kuelezea kwa maneno. Vitu ambavyo amenionyesha, mambo ambayo anataka kufanya kwa watu wake sio ya kawaida. And na by the way, wala usio na shaka kuhusu unataka unabii, unataka tochi, utakutana nayo pia. Yaani relax kabisa. Mungu atasema na wewe, atakuelezea mambo yako, utashangaa. Vifungo vitakatika, utatoka. Lakini kikubwa utakachotoka nacho, utatoka umebadilika, unamfanania Kristo. Lengo ni wewe ni Mkristo unayesimama mwenyewe, sio Mkristo uliyetegemezi. Sicho ambacho Yesu alikufa msalabani kufanya. Hakufa ili tuwe tegemezi kwa mtu. Alikufa ili kupitia mauti yake tuwekwe huru, ili tumfananie yeye na sisi tuwe msaada kwa watu wengine. Kwa hiyo usikose hiyo semina, ni kwa siku 5 tu, itafanyika pale Arusha. Kama nilivyokuambia mwenyewe, mimi mwenyewe makazi yangu Dar es Salaam, lakini Nitakuwepo Arusha pale, tutakuwa tuna wakati mzuri. By the way, na ukumbi wenyewe wala sio mkubwa sana. Ukumbi wenyewe unachukua watu wachache tu. Kwa hiyo hakikisha umepiga simu yako, umeweka jina lako. Hatuchaji gharama yote. Hakuna gharama yote ya kuhudhuria kwenye semina. Ukumbi unachukua takriban watu kama 300, kwa hiyo jitahidi. Baada ya hapo watakaozidi watakaa nje, na ukaa nje hailipi sana. Kumbuka ni mwezi wa 4, kipindi cha mvua, hutaki kuloa. Tuko sawa sawa rafiki? Basi tuendelee na somo letu siku ya leo. Nasema ni neema ya kustawi, na tunasimamia kwenye waraka wa tatu wa Yohana mlango wa kwanza mstari ule wa pili. Anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo. Sasa nilichukua tafsiri mbili nikazichanganya, kwa hiyo tukapata sentensi inayosema hivi: mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako ifanikiwavyo na kustawi. Nikakwambia kwenye nafsi kuna fikra ama akili, kuna hisia na kuna maamuzi. Kwa hiyo nikakwambia kwamba maisha yako ya nje, maisha yako ya kila siku, mazingira yako, kubadilika kwake, kustawi kwake, kufanikiwa kwako katika mazingira yako kutategemeana na jinsi ambavyo nafsi yako imefanikiwa na kustawi. Hakuna chenga. Sasa naomba nisisitize ili eneo la kwenye nafsi. Twende nikakuonyeshe kwenye Warumi mlango wa 12. Warumi mlango wa 12. Nitaanza mstari wa pili. Anasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia ama fikra zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu. Sasa naomba nisome kwenye tafsiri Biblia inaitwa Neno, tafsiri ya Neno, alafu usikie kitu ambacho anasema. Kwenye tafsiri ya Neno anasema hivi: msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu ama fikra zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Nitarudia tena, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Sasa kuna vitu kadhaa nataka nikuonyeshe hapa. Anapozungumzia fikra ama nia, kumbuka fikra ni sehemu ya nafsi yako. Kumbuka nafsi ina fikra ama akili, ina hisia, alafu ina maamuzi. Sasa ukiwaza mawazo mabaya kwenye akili yako ama kwenye fikra zako, ukiwa na mawazo mabaya, kwa mfano ukiwaza kitu cha hofu, manake hayo mawazo yanazalisha hofu ndani mwako. Ama unaweza ukawaza kitu ikakusababishia uchungu, ukawa na hasira, ukawa na huzuni. Inaanzia kwenye mawazo, alafu yale mawazo yanazalisha hisia, alafu hizi hisia ndo zinazochangia katika wewe kufanya maamuzi. Nitarudia tena, wazo linazalisha hisia, hisia ndo zinazochangia katika wewe kufanya maamuzi. Tunakwenda sawa sawa? Kwa hiyo bila hivyo, yani huo ndo mchakato ulivyoumbwa. Sasa anasema hivi, wewe rafiki usifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Kwa maneno mengine, angalia anasema, nasoma tafsiri, anasema msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu. Anasema usiruhusu ukafinyangwa finyangwa alafu ukafanania mwenendo wa ulimwengu huu. Sawa? Anasema bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu. Kwa hiyo anasema bali ugeuzwe kwa kufanywa upya katika kufikiri kwako. Sasa ile neno anasema mgeuzwe kwa kufanywa upya katika kufikiri kwako, kwa Kiingereza anasema but be ye transformed by the renewing of your mind. Anasema mbadilishwe kwa kufanywa upya katika kufikiri. Mfano mzuri kwa wale waliosoma shule ya msingi mkasoma somo la sayansi. Kwenye somo la sayansi unafahamu kipepeo kabla hajawa kipepeo alikuwa ni funza.
Wanaita kwa Kiingereza lava. Kwa hiyo anakuwa lava, ni funza anayetembea anatambaa, alafu baada ya muda anageuka ndo anakuwa kipepeo. Kwa hiyo anapozungumzia hapa kugeuzwa kwa kufanywa upya katika kufikiri, anamaanisha kwamba utakapobadilisha kufikiri kwako itasababisha wewe kugeuzwa kutoka kwenye kuwa funza unayetambaa lava mpaka kwenda kuwa juu, kuwa kipepeo. Kwa hiyo ni kugeuzwa ambao kunageuka kwa hali ya juu, sio kugeuka tu ya maneno. Si kiasi kwamba hata mtu akikutana na wewe akikuangalia anasema umekuwa tofauti. Ndicho ambacho anazungumza. Lakini anasema inaanzia kwenye kufikiri, inaanzia kwenye kufikiri. Alafu anasema hivi, msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu. Kwa hiyo nilivyokueleza, unaacha kuwa lava funza, unakuwa kipepeo. Anasema ndipo mtaweza kuonja, ndipo mtaweza kuonja. Kwa hiyo anasema kabla haujabadilisha katika kufikiri kwako, kama hujafanywa upya katika kufikiri kwako, kufikiri huko ambao kutabadilisha na maisha yako ya nje, huwezi. Anasema ndipo mtaweza kuonja. Huwezi kuonja wala kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Kwa maana mengine anasema hivi, Mungu mawazo yake, kumbuka alikufundisha, Mungu anasema mawazo ninayowazia ni mawazo ya amani, ni mawazo, sio mawazo ya ubaya, ni kuwapa mwisho mwema ambao unataka nini, yani kesho yako iwe nzuri. Kwa lugha nyingine anasema najua mipango ninayowazia, mipango nilionayo juu yenu ni mipango ya kuwafanikisha, sio mipango ya kuwadhuru. Kwa hiyo Mungu anasema hapa, kwa hiyo mapenzi yangu juu ya maisha yako wewe, mapenzi yangu juu ya maisha yako wewe. Sikiliza, anasema mapenzi yangu juu ya maisha yangu wewe yako hivi. Anasema ni mapenzi yaliyo mema, yanayokubalika na yaliyo makamilifu. Kwa Kiingereza anasema, ngoja nikusomee kwenye New King James Version, anasema hivi, anasema and do not be conformed to this world, but be transformed by the renewing of your mind, that you may prove what is that good, acceptable and the perfect will of God. Kwa hiyo Mungu anasema mapenzi yake juu ya maisha yako wewe ni mema, yanayokubalika na yaliyo makamilifu. Hayo ndo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Sasa ngoja nikupe mfano mdogo. Miaka mingi iliyopita, ilikuwa mwaka 2000 nadhani na tisa mwishoni ama 2010. Nikawa naomba siku moja asubuhi, alafu Mungu akaniambia waombee rafiki zako. Kuna rafiki zangu kama watatu hivi, muombee fulani na fulani na fulani, mapenzi yangu juu ya maisha yao yaweze kutimia. Alivyoniambia namna hiyo nikasita. Alafu nikafanya kama sikusikia vile. Alafu nimeendelea kuomba tena, akarudia tena. Akasema muombee fulani na fulani na fulani, watu watatu walikuwa wako, ili mapenzi yangu juu ya maisha yao yaweze kutimia. Baadaye nikasita tena. Akaniuliza kwa nini unasita? Nikamwambia hawa watu wewe huwajui tu. Nikiomba mapenzi yako yatimie juu ya maisha yao, hawa hata kutengeneza mapenzi yako hayawezi. Akaniambia kwa nini unawaza hivyo? Akaniuliza kwa nini mnaposikia mapenzi yangu juu yenu mnawaza masheria, mnawaza usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Kwa nini hujawaza kwamba mapenzi yangu juu ya maisha yao ni tofauti? Kwa nini hujawaza kwamba mapenzi yangu juu ya maisha yenu ni kwamba ninyi muwe na maisha mazuri, kwamba muwe na nyumba nzuri, muwe na afya nzuri, muwe na ustawi, muwe na mashamba, muwe na magari, muwe na nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu? Kwa nini hamwazi mambo mazuri, mnawaza tu sheria, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi? Na hicho ndicho ambacho kinatusumbua watu wengi. Tunaposoma na kusikia habari ya mapenzi ya Mungu, kitu cha kwanza kinachokuja katika akili zetu, tunaanza kuwaza usifanye hivi, usifanye hivi, usifanye hivi. Hayo sio mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, amesema nataka ustawi na kufanikiwa katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile ambavyo nafsi yako inafanikiwa na kustawi. Kwa hiyo anaposema kwamba, anasema huwezi ukaonja, huwezi ukaonja. Kwa Kiingereza tungesema huwezi uka experience maisha ambayo Mungu amekuandalia. Kwa maana huwezi ukaonja mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako nini? Ni wewe uwe na maisha yaliyo mema, maisha yaliyojaa mema. Mapenzi juu ya maisha yako ni kwamba maisha yako yamejaa mema, na haya mapenzi juu ya maisha yako ni mapenzi yanayokubalika na ni mapenzi yaliyo makamilifu. You see, ni acceptable, good, acceptable and perfect, kwamba ni mema yanayokubalika na Yaliyo makamilifu. Hayo ndo mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Bila hivyo, bila wewe kufanya upya kwenye kufikiri kwako huwezi. Haiwezekani rafiki. Kwa hiyo hutakaa uweze kuonja wema wa Mungu. Sasa pointi yangu ilikuwa ni nini? Ngoja nikueleze kitu hichi. Baada tunazungumza habari ya ustawi hapa, neema ya kustawi. Sijaanza kugusa habari ya neema, nitaigusa, lakini nisikilize kitu hichi. Mwaka 2009 wakati Bwana Yesu of course 2008 ndo amenitoa huko alikonitoa. Kwa hiyo wakati naanza safari naye, maana ilikuwa ni 2008 mwezi wa 9. Wakati naanza safari naye mwaka 2009, nikamuuliza mwanzoni kabisa, nakumbuka mapema kabisa, asubuhi kweupe, nilifanya kama Petro alivyomuuliza Bwana Yesu, nimeacha vyote nikakufuata, nitapata nini? Na mimi nilimuuliza Bwana Yesu, nikamwambia Bwana Yesu, iko hivi, nimeangalia maisha ya wokovu hapa Tanzania na nimeangalia maisha ya wokovu kule nje, haswa Marekani na baadhi ya maeneo ya nchi kama za Afrika Magharibi. Nikaambia nikiwaangalia wale wa Marekani kwenye TV wa Kristo, naona wanang'aa, naona wanapendeza, naona wanachanua. Na hata tukiangalia nchi zenyewe zimestawi na kuchanua kwa sababu ya Ukristo. Marekani imetajirika leo kwa sababu ya Ukristo. Wengi hawajui Ulaya yote unaiona, wachana na Ulaya Mashariki, Ulaya Magharibi. Ulaya Mashariki walifuata ukomunisti wakamkataa Mungu, lakini Ulaya Magharibi wote wamefanikiwa na kustawi kwa sababu ya Ukristo. Ukienda kuna vile vinchi wanaita vinchi vya Scandinavia, kama unazungumzia Norway, unazungumzia Denmark, unazungumzia Sweden, unazungumzia Finland, vile vinchi vyote vimestawi, Switzerland, vyote vimestawi kwa sababu ya Ukristo. Ndio maana hata ukiangalia kwenye bendera zao za nchi zao, zote zina bendera ya msalaba, zote zina alama ya msalaba kwenye bendera zao. Ni kwa sababu Ukristo uliingia mle. Wakati Ukristo unaingia Ulaya rafiki, Injili inaingia Ulaya. Kwa mfano hivyo vinchi nilivyokutajia hapo, ilikuwa mtu kuishi, umri wa mtu kuishi muda mrefu, mwanaume alikuwa akifikisha miaka 25, huyo ndo anahesabika babu katika jamii. Otherwise watu walikuwa wanakufa miaka 16, 13, miaka 14, si. Kwa hiyo Ukristo ulivyoingia ndo maisha yao yakabadilika. Leo hii Ulaya ni matajiri na Marekani ni matajiri kwa sababu ya Ukristo. Ni kwa sababu ya Injili iliweza kuingia pale. Kwa hiyo nikaa namuuliza Bwana Yesu, naambia sasa, lakini nikiwaangalia hao watu wa Marekani na Ulaya naona wale waliokoka nazungumzia hapa, naona wamechanua, wamestawi. Lakini nikiangalia watu waliokoka Tanzania, asilimia kubwa ni maskini wa kutupwa, maskini wa kupindukia. Nikaambia, unafahamu Bwana Yesu, mimi katika umaskini sitaweza. Naomba uniambie kitu gani kinawatofautisha Wakristo walioko Marekani na Wakristo walioko Tanzania? Maana kama Biblia ni hiyo hiyo, kama ni Yesu ni wewe huyo huyo, kama ni Roho Mtakatifu ni huyo huyo, kama ni Mungu ni huyo huyo, inakuwaje wao wamestawi na kuchanua alafu sisi huku tumepauka na kuchapika? Naomba unipe siri, naomba unieleze, vinginevyo huu wokovu utanishinda njiani, sitauweza. Haya maisha ya kukamata kimfuko cha rambo alafu natoka naenda kanisani, sijui naenda wapi, sitayaweza. Maisha duni mimi siyawezi. Kitu alichoniambia, akaniambia Warumi 12 mstari wa 2. Ndio huu mstari naokusomea hapa, ambao nikusomea kwenye tafsiri ya neno, anasema nini? Ndio huu mstari nakusomea Warumi 12, anasema msifuatishe tena mfano wa ulimwengu huu, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya fikra zenu, ndipo mtaweza kuonja na kuhakikisha ni nini mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayopendeza machoni pake na ukamilifu. Maana yake nini? Anasema kuna mapenzi ya Mungu ambayo amekusudia juu ya maisha yako. Mapenzi haya ya Mungu juu ya maisha yako ni mapenzi yaliyo mema, ni mapenzi ambayo ni yanayokubalika na mapenzi yaliyo makamilifu. Kuna aina ya maisha ambayo Mungu amekusudia wewe uishi. Ni maisha kama ya mwana wa Mungu, ni maisha kama ya Yesu Kristo. Anasema huwezi ukayaonja pasipo kubadilisha namna unavyofikiri. Kwa hiyo akaniambia siri ya Wamarekani kustawi na baadhi ya Wakristo walioko Afrika Magharibi ni kwa sababu ya kusoma, kubadilisha kufikiri kwao. Kwa hiyo kama na wewe unataka kuwa na maisha ya ushindi, unataka kuwa na maisha mazuri, hakikisha umebadilisha kufikiri. Na ndicho ambacho tunaambiwa kule kwenye waraka wa 3 wa Yohana ule mstari wa 2, kwamba mpenzi, naomba ufanikiwe na kustawi katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile nafsi yako inavyofanikiwa na kustawi. Kwa maneno mengine nikakwambia kwenye nafsi ndo akili, fikra ilipo pamoja na hisia na maamuzi. Kwa hiyo unless umebadilisha kufikiri kwako, hutakaa uweze kufurahia wokovu. Wokovu utakuwa ni mzigo kwako, wokovu utakuwa ni mateso kwako, wokovu utakuwa ni shurba. Haikwepeki rafiki, haikwepeki, haikwepeki mpaka umeipokea kweli ya Kristo, mpaka umeipokea kweli ya Mungu katika maisha yako. Maisha yako yatakuwa ni shurba. Kwa hiyo nilivyoona hilo, nikaanza kutia bidii ya kujifunza Kubadilisha namna ambavyo ninafikiri. Nikawa msomaji wa Biblia niliye mtafiti, nikaanza kutafuta kujua lazima kuna tofauti. Haiwezekani niwe na Biblia iniambie hii ni agano la kale na hii ni agano jipya, alafu nisome tu kana kwamba naposoma agano la kale na agano jipya hakuna tofauti. Lazima kuna tofauti. Kwa hiyo nikaanza kujifunza kwa kutafiti. Haya ambayo nakushirikisha rafiki ni mambo ambayo nimejifunza kwa miaka mingi, ni mambo ambayo nimejifunza kwa bidii. Wakati mwingine nilijifunza mpaka kwa siku masaa mpaka 16 nikiwa macho, na mengine yaliyobakia 8 nikiwa nimelala, nilikuwa na mafundisho nasikiliza chini ya mto. Na yote ni kwa sababu nilisema haiwezekani, nimeambiwa sitakaa niweze kuonja mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayokubalika na yaliyo makamilifu mpaka nimebadilisha namna ninavyofikiri. Na kule mzee Yohana anasema kwamba huwezi ukastawi na kufanikiwa katika eneo lolote la maisha yako na katika afya yako mpaka nafsi yako imefanikiwa na kustawi. Na kwenye nafsi yako iko akili yako, fikra zako ndipo zilipo. Kwa hiyo watu wengi sasa wanaokoka, wakishaokoka wakizaliwa mara ya pili, hawajifunzi, hawabadilishi namna wanavyofikiri. Bado wanafikiri kama watu wa duniani. Sasa wengine wanaenda kanisani, wanadhania kwamba kwa kuwa wanaenda kanisani maisha yataenda. No, no. Anasema msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Shika hiyo sentence sana, msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Hebu sema na mimi, msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Safi, rudia tena, msifuatishe kawaida ya ulimwengu huu. Sasa twende nikakuonyesha tena kwenye Wakolosai. Twende kwenye Wakolosai. Si kinachokusaidia kubadilisha kufikiri ni nini? Tunafahamu kaenda kwenye Wakolosai mlango wa pili. Wakolosai mlango wa pili mstari wa 8 anakuambia hivi, nitasoma haraka haraka. Anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu. Naona hiyo kitu imerudi, wala si kwa jinsi ya Kristo. Kwa hiyo kuna mafundisho, namna ya kubadilisha namna ya kufikiri, lazima uanze kufikiri kama Kristo. Ndio maana ya mafundisho ya neema na kweli yanakuja kwako kila siku. Sasa mstari anasema okay, nitarudia mstari wa 8 tena. Anasema angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Sasa nitaruka neno la mstari wa 20. Sikia mstari wa 20, anataka nikuonyeshe mafundisho ya ulimwengu huu. Mstari wa 20 anaendelea anasema hivi: basi ikiwa mlikufa pamoja na Kristo, mkayaacha yale mafundisho ya awali ya ulimwengu. Lile neno limerudi tena, mafundisho ya awali ya ulimwengu. Kwa nini kujitia chini ya amri kama wenye kuishi duniani? 21, msishike, msionje, msiguse. 22, mambo hayo yote huharibika wakati wa kutumiwa, hali mkifuata maagizo na mafundisho ya wanadamu. Kwa hiyo mafundisho ya awali ya ulimwengu ni mafundisho ambayo ni maagizo na mafundisho ya wanadamu. Maagizo na mafundisho ya wanadamu ndio mafundisho ya awali ya ulimwengu huu, na ndio kufuatisha mambo ya ulimwengu. Anasema mambo hayo yanaonekana kana kwamba yana hekima katika namna ya ibada mliojitungia wenyewe, na katika kunyenyekeza na katika kutawala mwili kwa ukali, lakini hayafai kitu kwa kuzizuia tamaa za mwili. Kwa maneno mengine, watu wanaenda kanisani, badala ya kusaidiwa wabadilishe kufikiri, wafikiri kama Kristo, wanafundishwa sheria: usiguse, usionje, usile, usivae sketi fupi, usivae suruali, usisuke rasta, usikate panki, usitumie perfume, usitumie deodorant, usitumie hichi, usitumie hichi, usitumie hichi, usitumie hichi. Lazima uje kwenye mkesha, lazima ufanye hivi, lazima ufanye vile, lazima ufanye vile. Na watu wanafuata hivi vitu, lakini anasema mambo haya hayakubadilishi, hayabadilishi maisha yako. Maisha yako yanabadilisha tu utakapobadilisha namna unafikiri, kwa sababu mambo haya ni hayana tofauti. Tuna wenzetu Wayahudi nao wana sheria kali sana. Tuna jamaa zetu, tunafahamu majirani zetu nao wana sheria kali sana. Kwa wengine msiojua, mimi mwanzo kabisa maisha yangu nikiwa mdogo nilikuwa nakwenda madrasa kwa sababu mama yangu alikuwa ni Muislamu, ni marehemu
Kama unatafakari kuwa partner Mwalimu Huruma Gadi na kumuunga mkono kwa kusapoti vipindi hivi vya Neema na Kweli, piga simu namba 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Nitarudia 0764500242 au 0673500242 au 0789500242. Mapato yote yatatumika kulipia gharama za maandalizi na urushwaji wa vipindi vya Neema na Kweli kupitia redio na television.
Tuli kwako. Nafsi yako ikaanza kustawi na kufanikiwa. Hutakaa uone ustawi na mafanikio wala kuwa na afya njema katika maisha yako.
Kwa hiyo hatua ya kwanza ni kufanya hivyo. Na ili uweze kubadilisha kufikiri kwako, lazima sasa ujikite katika neema na kweli, kwa sababu Yesu ndiyo kweli. Bila yeye hamna kweli, na kweli inaambatana siku zote na neema. Na muda umetuishia, tupate break, tukirudi tutamalizia. Haleluya. Malizia. Baada ya haya mapumziko mafupi, rafiki, kama umenisikiliza unasema Allah, kumbe nimeelewa sasa. Mimi nataka ustawi, nataka kuonja mapenzi ya Mungu yaliyo mema, yanayokubalika na yaliyo makamilifu. Hatua ya kwanza ni kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Fanya maombi yafuatayo toka katika vilindi vya moyo wako. Sema, Mungu wa mbinguni, nimesikia habari njema. Naamini kwamba Yesu Kristo ni mwanao, alikufa msalabani aondoe dhambi zangu, kisha akafufuka, mimi niwe mwenye haki. Nakiri kwa kinywa changu ya kuwa Yesu ni Bwana. Bwana Yesu, nakukaribisha katika maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.